Kabla ya miaka hiyo 2000 ambayo Yehova alifanya kazi yake, binadamu hakujua chochote na karibu wanadamu wote walizoroteka na kugeuka kuwa waasherati na wapotovu, vyote ambavyo vilitangulia mafuriko. Mioyo yao haikuwa na nafasi yoyote ya Yehova wala hata njia yake. Hawakuwahi kuelewa kazi ambayo Yehova alikuwa akienda kufanya. Walikosa akili na hata maarifa, kama vile mitambo inayoishi na kupumua. Kutojua binadamu, Mungu, ulimwengu na maisha vile vile. Ulimwenguni walijihusisha na kupotoka kwingi kama alivyofanya yule nyoka na kusema mambo mengi ambayo yalimchukiza Yehova. Lakini kwa sababu hawakujua lolote, Yehova hakuwaadhibu wala kuwafundisha nidhamu. Baada ya mafuriko, wakati Nuhu alikuwa na umri wa miaka 601, Yehova alijionyesha rasmi kwa Nuhu na akamwongoza yeye na familia yake. Akamwongoza yeye, ndege na wanyama walionusurika mafuriko na vizazi vyake mpaka mwisho wa enzi ya sheria, jumla ya miaka 2500. Alikuwa rasmi kazini nchini Israeli kwa miaka 2000. Na kipindi ambacho alikuwa kazini nchini Israeli na nje ya Israeli kilikuwa miaka 500. Kwa hivyo, kwa pamoja ni miaka 2500. Kwenye kipindi hiki aliwaagiza Waisraeli kwamba ili kuweza kumhudumia Yehova, wanafaa kujenga hekalu na kuvalia majoho ya kikuhani, kutembea bila viatu kwenye hekalu wakati wa mapambazuko. Na kama wasingefanya hivyo, viatu vyao vingechafua hekalu na moto ungetumwa chini kwao kutoka paa la hekalu na kuwateketeza hadi kifo. Walitekeleza wajibu wao na kutii mipango ya Yehova. Walimuomba Yehova hekaluni, na baada ya kuhamasishwa na Yehova, yani baada ya Yehova kuongea, waliwaongoza watu na kuwafunza kwamba wanafaa kumstahi Yehova Mungu wao. Na Yehova aliwafunza kwamba wanafaa kulijenga hekalu na madhabahu na kwa wakati uliotengwa na Yehova. Yani, kwenye msimu wa Pasaka wanafaa kutayarisha ndama na wana kondoo wachanga kwenye madhabahu kama dhabihu ili kuhudumia Yehova, ili kuwazuia wao na kuweza kumstahi Yehova katika mioyo yao. Kama wangetii sheria hii, ndicho kingekuwa kipimo cha uaminifu wao kwa Yehova. Yehova pia aliwatengea siku ya Sabato, siku ya saba ya kuumba kwake. Siku moja baada ya hiyo, alifanya siku ya kwanza, siku ya wao kusifu Yehova, kumpa Yehova dhabihu na kumchezea muziki Yehova. Kwenye siku hii, Yehova aliwaita makuhani wote kugawanya dhabihu hizo kwenye madhabahu ili watu waweze kula na kufurahia kafara zilizotolewa kwa Yehova. Naye Yehova akasema kwamba walikuwa wamebarikiwa na walikuwa na sehemu yake, na kwamba walikuwa ndio watu wake waliochaguliwa, ambalo ndilo lililokuwa agano la Yehova na wana wa Israeli. Na ndiyo maana mpaka siku hii watu wa Israeli wangali wanasema kwamba Yehova ndiye Mungu wao pekee na wala si Mungu wa watu wengine.